Kipekee kabisa naomba niwashukuru marafiki zetu ambao wanatumia wakati wote kuweza kutusikiliza kupitia Jambo FM. Wamekuwa ni watu wazuri, wamekuwa watu ni waaminifu sana, wenye upendo mkubwa sana kuchagua Jambo FM kuwa chanzo cha maisha fresh kila siku. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kuwapa mashavu haya au kuwapa maua yao kama wanavyosema Ugali Pro Max, kwa sababu hawajawahi kutuacha wakati wowote.
Mm.
Kwa hiyo niko hapa, nisipoteze muda mwingi sana, ila ni kutoa update ya mchakato mzima wa uuzwaji wa Jambo FM umefikia wapi.
Mm. Yes. Okay.
Na mpaka leo hii hapa, wiki iliyopita ilikuwa ni zoezi la ukusanyaji wa wasifu ama CVs mbalimbali za wale wataalamu wa kufanya mauzo na madalali mbalimbali.
Mm.
Kiukweli kabisa imeenda zaidi ya tulivyotegemea, na kama nilivyokuwa nimeambia hapo off mic kwamba mpaka leo hii kuna CVs 50 zimefika ambazo zimepokelewa na team niliyokuwa nimeichagua ilikuwa inazidi kuzipitia.
Okay. Okay.
Na hata sasa hivi mimi mwenyewe hapa nilipokuwa nakuja nilikuwa nazipitia baadhi ya CVs
Mm. Okay.
za watu mbalimbali ambao wameweza kututumia CV zao. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, niwapongeze watu wote ambao mmeona kabisa kwamba hivi huu ndio wakati mwafaka wa kuweza kutumia nafasi hii kuwa sehemu ya historia ya kuiuza Jambo FM ama kuuza bidhaa kubwa kabisa ukanda huu wakati, nao si nyingine ni Jambo FM.
Jambo FM. Okay.
Yes.
Kwa hiyo mchakato wa kuiuza bado uko pale pale.
Mchakato bado unaendelea na tulikuwa ni sehemu ya pili.
Yes.
Sehemu ya pili ilikuwa ni ya kuwatafuta watu ambao wanaweza kuiuza.
Mm.
Kwa hiyo tulitoa nafasi ya wao kutuma CV zao ili tuweze kujua nani tumpe hii nafasi na tumpe hii kazi.
Mm. Okay.
Kwa hiyo kwa sababu unajua kwenye kuuza kitu kila mtu anaweza kusema hivi, mimi naweza kuuza, mimi naweza kuuza, sio?
Yeah, yeah.
Lakini ni nani ana vile vigezo au ameweza kufikia ile hadhi ya kuweza kuiuza, kwa sababu tulikuwa tumetaja baadhi ya vigezo.
Yes. Mm.
Na je, vile ambavyo tumevitaja ni nani ambavyo anaweza kuvifanya?
Anakidhi kwa wingi zaidi.
Anakidhi. So far kwenye hiyo list, kwa sababu bado tunaendelea, lakini kila nikitazama
Mm. Kila ukifungua kibegi.
mpaka sasa hivi kule watu ambao wameshafikia vigezo ni watu watano.
Okay.
Katika watu hao watano, hata hapa nikisema kwa haraka haraka nikiendelea kuzichambua hizi CVs,
Mm. Mm.
ina maana kabisa tunaona kabisa kwenye watu 10 watapata nafasi ya kuweza kuitwa, na kwenye kuitwa ni kuna ile sasa ule usaili wa macho kwa macho, ndio hatua ambayo tunaenda kuifuata sasa hivi.
Okay. Okay. Ambao ndio hatua ya mwisho.
Yes, ndio hatua ya mwisho kabisa.
Okay.
Sasa tukaona kabisa kwamba hivi tuweze kutoa taarifa rasmi kwamba tuna kwa eneo la uzungumzaji wa jambo hili tunaona kama tunaenda kulisitisha sasa kulizungumzia, lakini tunaenda sasa kwenye hatua hii ya muhimu kabisa ya
Mm. Mm. Mm.
kuweza kuwaita wale ambao wamefikia vile vigezo.
Vigezo.
Yaani CV zao zimeonyesha kwamba wana vigezo.
Okay.
Alafu sasa wale ambao CV zao zimeonyesha kwamba hivi wana vigezo, kitakachofuata ni kuweza kuwa yes,
Waje kwa ajili ya usaili wa ana kwa ana
Ya usaili.
wa ana kwa
Yeah.
tunasema.
ana, wa ana kwa ana, wa moja kwa moja inaweza kama mtaani, lakini si ndipo?
Ile wa ana kwa ana.
Ah.
Ni wa ana kwa ana, macho kwa macho.
Macho kwa macho.
Ukizungumza, kuna CV hapa naona kabisa ina vigezo tayari. Sitaki kumtaja jina lakini hii yenyewe. Hii yenyewe kabisa mkuu.
Kwa hiyo ina maana mpaka sasa hivi tuna watu takriban 40 tayari tumewadondosha kwenye udalali wetu.
Yes. Ni CVs 40 tayari ambazo nani, lakini nikasema nije nazo hizi ni kama ni mfano, ili watu wasije kaona kwamba unajua kuna watu wengine sasa wale wajanja wajanja.
Kama mfano. Mm.
Hapana, sisi tunamtafuta mtu ambaye unacheka kishiwa.
Mm. Yeah.
Uamini au?
Nimeona tu ile kwamba wasije wakadhani kwamba ni ujanja ujanja. Sisi ni halisi, tunafanya vitu kwa uhalisia.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo nitaendelea na hili zoezi, lakini nilichokuwa nataka kuja kukisema hapa, Sauti ya Baba pamoja na Irene Kishiwa ni kwamba hili zoezi sasa linaelekea kwenye hatua ya mwisho kabisa.
Hii ni hatua ya mwisho kabisa na hatua ambayo kile kikosi kazi changu kitawapigia simu wahusika na kuweza kukubaliana ni lini waweze kufika hapa kwa ajili ya ule usaili na rasmi sasa tuweze kuanza kazi yetu rasmi.
Nikushukuru sana kiongozi, najua taarifa imefika na wewe kama ni muhusika basi kaa hapo tayari kwa ajili ya kuitwa.
Yes.
Jiandae mapema, piga kabisa pasi.
Nyosha kabisa jambo lako vizuri kama unapenda malinda ya nyoka hivi.
Yeah. Eh?